Sorry sister, I think utakuwa umekosea room.
I am at the right place, darling. At the very right time. KP, kwani kutarajia mgeni?
Nimetarajia mgeni lakini sio aina yako.
Nilikwambia ufute namba, ukagoma kufuta namba.
Tutambuani jamani, ninyi ni kina nani? Mimi ni Mtanzania mwenzenu. Mimi ni Mtanzania, niko na ndui hapa. Ninyi mmetoka wapi yani? Na mbona mpo na silaha, mara mavisu, mara mabastora? Sasa mbona unanisogelea dada, samahani.
Katika mahojiano ya kawaida tu, KP amekataa kata kata. Hafahamu kundi lolote la kihalifu linaloitwa West Lawama Gang.
Hajafinywa vizuri wewe. Atatapika kila kitu.
Najua ni nje ya misingi ya kazi, lakini kwa mtazamo wa nje, ukimwangalia udogo janja, haonyeshi kabisa kama ni mafia.
Inspector, tuache kutumia hisia, tutumie uhalisia kama kanuni inavyosema.
Ujue West Lawama Gang wamefanya matukio makubwa makubwa mno. Wamewaingiza watoto wadogo kwenye biashara ya drugs, wamevunja mabenki, wamefanya wizi mkubwa mno wa kimtandao. Just imagine, ni miezi 8 sasa tuna track na hatujawahi kuwanasa. Alafu leo kirahisi tu, yani kirahisi sana, tunasema huyu ni mwenzao. Jaribuni kufikiria vizuri makamanda,
Mimi sihitaji kufikiria kwa sasa. Kanuni inaeleza wazi, Inspector. Kama mmemshindwa nyinyi mnaouliza maswali kama shule ya chekechea, basi aletwe kwetu tunaojua kuuliza maswali ya kikubwa.
isitumike nguvu kubwa.
Kwa nini?
Nahitaji nguvu itumike pale tutakapomnasa Keta, Mgana, Feisaki pamoja na kiongozi wao Sheta.
Huyo KP na Keta wamekutanaje? Sikuwahi kuzani kama Keta anazokutana na raia wa kawaida.
Ni kanuni tu inatuongoza kwamba anayewasiliana na wahalifu ana asilimia za kuwa mhalifu. KP kanasa tu kwenye tundu asilolijua.
Na kanuni ya umuhimu zaidi inasema kuto kuijua sheria sio sababu ya kuivunja sheria. Sasa basi, tuacheni mimi na mwanangu Lizi Zekila tukaongee naye vizuri bwana KP.
Kuna kitu natamani nikuhadisie, ila nahisi nikikuhadisia utacheka sana. Pia kama utacheka nikuhadisie. Ni ka story fulani hivi kakuchekesha. Unaona sasa ulivyokuwa na dharau na kusemesha unanikalia kimya.
Naomba unielewe kaka. Mimi sina chochote ninachokijua kuhusiana nao West Lawama. Mimi hapa ni kijana mcha Mungu sana. Mama yangu yupo kijijini, ni mgonjwa sana. Dada yangu anasomea usista. Na hata mimi nilivyokuwa mdogo ilikuwa nisomea upadre.
Shh. Jamaa, nakuhakikishia katika kuta hizi hakuna mwanaume wowote, hakuna mwali wowote, hakuna msela yoyote ambaye ashai kuja akaingia akakaza walau kwa siku 5 tu. Hajawahi kutokea na hata kaa atokee. Kingine nakukumbusha kuwa naitwa Lize Kila. Nitakunyoosha kiasi kwamba ukitoka hapo kitu utakachokimbilia ni hichi kitanzi, ujinyonge ufe, hautatamani kuishi.
Please. Naomba unione huruma. Ni ujinga wangu na upumbavu wangu ndio vimeniponza. Yule mwanamke mimi aliniambia kabisa ile siku sikumkubalia.
Ehe, hapo ndo napotaka. Ni mwanamke gani huyo?
Anaitwa Keta. Aliniambia kwa jina hilo moja tu. Moja tu.
Unaona nini katika tumbo lako?
No, mnataka kunifanya nini? Mnanionea brother, mnanionea.
Huyo anaitwa Cobra. Huyo mshenzi anapenda kuua kuliko kitu chochote. Na hicho unachokiona hapo ni mdomo wa bunduki yake. Anasubiri tu nimpe ishara afyatue. Ngoja nikunong'oneze. Mimi na Cobra huwa tunapenda sana kubeti. Na kwako tumesha beti tayari. Mimi nikasema kuwa mapafu yataanza kutoka. Cobra akasema kuwa yeye ni figo zitatangulia. Wewe unahisi ni kipi kitaanza kutoka?
Komba kaka. Naomba unitazame kwa jicho lako la huruma. Mimi sio mtu mbaya.
Siwezi kumtazama mtu kwa jicho la huruma kwa sababu kuna fala shio kutokeaga akaniambia hivyo hivyo nimtazame kwa jicho la huruma. Nilivyomtazama tu akaniambia kuwa nina macho ya kulimbua. Sihitaji kutukanwa tena kwa sababu mshahara wa kumwonea mtu huruma ni matusi. Sitaki kutukanwa. Sitaki kutukanwa mimi. Wewe unapenda kutukanwa? Sitaki kutukanwa mimi.
Nilikwambia ufute namba, ukagoma kufuta namba. Mauzauza yamekufika.
Mama, kuna nini? Mama, kuna nini?
Nurdin, naandamwa na ndoto mbaya sana. Kaka yako hayupo sehemu salama. Moyo wangu unaniuma sana. Mapigo ya moyo yanaenda mbio.
Tumuombe Mungu mama, isiwe kama inavyokuja ndoto. Nina hisia mbaya sana. Pia nahisi kama kaka hayupo salama.
KP ana shida na mtu yoyote. Astahili kuyapata ambayo anapitia. Mdogo wangu sijui yuko wapi. Sielewi anakula nini, anaishije, anafanya nini. Tamani nimuone, siwezi. Simu haiti, Nurdin, simu haiti, simuone mdogo wangu.
Basi basi mama, basi.
Uko wapi baba? Uko wapi KP wangu jamani?
Basi mama. Mama. Mama kunywa maji.
Asante. Nurdin,
Mama.
nenda ukalale. Niache. Niache mwenyewe, nenda. Nenda Nurdin.
White boy, white boy, white boy. Mbona ufanani na hii mitikasi? Mbaya zaidi, hakuna ndugu yako hata mmoja anayejua kama uko mikononi mwetu. Hata mmoja. Why do I care like this? Na mbona naona huruma? Mimi, Inspector Zebu. Mimi na huruma wapi na wapi? Au kwa kuwa ni white boy kama mimi? Huyu sio white boy wa kwanza kuingia katika anga zetu. Huyu KP. Kwa nini anafanya anajisikia vibaya kiasi hiki? Au nimeshaanza kumpenda? Hell no. No, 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 no. Haiwezekani. Chamazi, Chamazi Mbande, Lingauza Street, plot number 077. Okay. I got this white boy.
Habari yako?
Salama vipi?
Bila shaka hapa ni nyumbani kwa mzee Akwino.
Ndiyo, ni hapa. Samahani, sijui wewe nani lakini.
Vipi, mzee Akwino nimemkuta?
Hapana, hayupo.
Ametoka au amesafiri?
Mzee amesafiri mwaka juzi na hana mpango kabisa wa kurudi.
What? Na kwa nini iwe hivyo kwanza?
Wewe ni nani katika mlango huu ambaye hujui kama mzee alifariki miaka 3 iliyopita?
Oh, poleni sana. Sikuwa na taarifa za kifo chake. Anyway, hata hivyo mimi ni afisa wa jeshi la polisi na niko hapa kwa ajili ya issue ya ndugu yenu KP.
Mama! Mama! Karibu.
Asante sana.
Habari?
Salama.
Sura yako sio ngeni.
Yeah. Yote yanawezekana. Hii Dar es Salaam sio kubwa sana na wala sio ndogo kivile. Huenda tushawahi kuonana somewhere.
Okay.
Ah, uwe na siku njema mama.
Kama ambavyo nimeeleza hapo awali, mimi ni afisa kutoka jeshi la polisi na nina maswali machache nahitaji kuwauliza, hasa hasa kwako mama. Jina lako tafadhali?
Januari.
Januaria. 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 Kijana? Nurdini. Mama, KP ni kijana wako wa kumzaa?
Nilimlea tangu akiwa na miaka 3. Wazazi wetu walifariki. Kwa hiyo nina kila sababu ya kusema kwamba mimi ni mamake wa kumzaa.
Okay. Na ni kipi hasa kilevi cha kijana wako?
Mbona kama mkanganyiko jamani? Aliyetoka hapa amesema ni askari mwenzenu. Na ametuuliza maswali mengi sana na hakuna hata alichotusaidia. Naona tuulize maswali yale yale.
Askari?
Ndio.
Mlimuomba kitambulisho chake?
Hapana, kwa kweli hatukuwa na sababu hiyo, kwa sababu alionyesha kutusaidia.
Vipi? Aliwaachia mawasiliano yake labda, yani namaanisha aliwapatia namba zake za simu?
Hapana, alitaja tu jina lake na cheo.
Alisema anaitwa Inspector Zebu.
Inspector
Zebu. Sema.
Ndio.
Yeyote atakayekuja na kudai kuwa ni askari, msisite kumwomba kitambulisho chake. Nchi imeharibika sana na watu wabaya ni wengi mno. Wapo kwa ajili ya kuharibu taswira ya jeshi la polisi.
Nini kimemsibu mwanangu jamani? Eh? Niambie, KP amekumbwa na nini?
Mama,
Mama tulia, usilie. Hata ukilia isaidii kitu.
Mwanangu sijui wanamfanyaje
Hello?
MP, can you believe this? Nimepishana na kupeana mkono na jike shupa la Lawama Gang.
Nilikwambia ufute namba, ukagoma kufuta namba. Mauzauzauza yamekufika,